Mhashamu Baba Askofu, tunalishukuru Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania pamoja na maaskofu wote mliofika mkoani Tabora, viongozi mbalimbali wa dini, serikali, waamini na wote wenye mapenzi mema mliofika kujumuika pamoja nasi katika siku hii kubwa ya kumkaribisha mchungaji wetu. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kipekee Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka kwa kutualika tena kutuandalia sherehe katika kituo hiki cha hija cha Ifucha na kupongeza baba kwa dhati kwa kuendelea kukiboresha kituo hiki. Naamini maboresho haya yataendelea kuongeza idadi ya wageni wanaofika katika kituo hiki kwa ajili ya tafakari na sala, lakini Rasa alikuwa ananiambia pia kwa ajili ya utalii. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Kama serikali tunatambua kuwa imani ina mchango mkubwa katika malezi ya familia na kuandaa viongozi bora wa kanisa na taifa. Nitazifikisha salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa nilikuwa naangalia watoto kwenye tisheti zao nyuma imeandikwa mtoto ni malezi. Ndugu zangu, mimi ni waziri wa TEHAMA. Nataka kuwaomba wazazi na walezi wa Tanzania, msiwaachie watoto wenu walelewe na mitandao. Mtadhani mko nao kimwili mtawaona, lakini kiroho watakuwa wameenda kwingine kabisa. Tutimize wajibu wetu wa kuwalea watoto wetu, na kanisa limekuwa likilea wengi. Na hapa nilikuwa nasikia habari ya seminari ya Itaga, nikawa namkumbuka kakaangu Membe alisoma pale na wengine wengi. Na wakati Rasi anasema alikuwa ananiangalia, bila shaka alikuwa ananiambia sasa waziri unatokaje? Niwachangie mifuko 300 ya simenti. Na hii ni kwa kuanzia mifuko 300, kwa sababu na hakika kakaangu Membe angekuwepo angechanga zaidi. Sasa hiyo ya kwangu, halafu nitatafakari na yeye angefanyaje tuongeze zaidi ili tuendelee kuwalea vijana, lakini tuendelee kutengeneza viongozi wa nchi yetu. Asanteni sana. Baba Askofu, naomba upokee pia pongezi na shukurani za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa naomba ninukuu maneno yake kama yalivyo. Anasema, kama serikali tunamshukuru sana Baba Mtakatifu Francis kwa kututeulia mchungaji mwema katika jimbo letu la Tabora. Tunafahamu kuwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mwandamizi amekuwa mtendaji katika kurugenzi mbalimbali chini ya ofisi za Baba Mtakatifu huko Roma, ikiwa ni pamoja na kuwa katibu mkuu wa idara ya uinjilishaji ulimwenguni. Mheshimiwa Rais anaendelea kusema, Mhashamu Rugambwa ni tunda la Tanzania, baraka kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa uongozi wake uliotukuka hadi kuwa kiongozi wa kimataifa ambayo ni sifa kwa nchi yetu. Tunakupongeza sana. Tunakupongeza sana baba kwa yote hayo na uzoefu ulionao, kwani itakuwa ni chachu na hazina kubwa katika kutulea kiroho na kuhimiza maendeleo katika mkoa wetu na nchi yetu Tanzania kwa ujumla. Zaidi ya yote, tunajivunia kuwa wewe ni tunda la Jimbo Kuu Katoliki Tabora, kwani tunafahamu uliishi kusoma hapa Tabora katika wakati wako wa malezi. Basi tunakukaribisha tena nyumbani kwenu, na kama serikali tunakuahidi ushirikiano mkubwa katika shughuli zako za kichungaji. Mheshimiwa Rais anaendelea kusema, tunakuomba sana Baba Askofu uendeleze jitihada za kutulea kiroho, kuendelea kubuni na kutekeleza miradi mbalimbali kwa manufaa ya Watanzania wote, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umetekeleza kwa dhati utume ulioitiwa.
Mwisho wa kunukuu.